Wana Katoro, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Bara John Wegesa Heche, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Zanzibar Saidi Issa Mohamed, Mheshimiwa Saidi Mzee, naomba nirekebishe, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Zanzibar Saidi Mzee Saidi, Mheshimiwa Katibu Mkuu Bara John John Mnyika, viongozi wa meza kuu, wajumbe wenzangu wa kamati kuu, viongozi mbalimbali mlioko hapa, ndugu wananchi, itifaki nimeizingatia vyema. Mimi nina mambo mawili matatu kama mwenyekiti wa BAWACHA kwa niaba ya wanawake wote Tanzania. Nataka niseme kitu kimoja cha msingi. Taifa haliwezi kuwa taifa lililoendelea ikiwa wananchi wake wanaishi kwa hofu ya kesho. Ndugu zangu wana Katoro, nyinyi nyote mmekuwa mashuhuda na mashahidi ya kile kilichotokezea Oktoba 29. Sisi kina mama ndio wahanga tuliopoteza watoto wetu, tuliopoteza waume zetu, tuliopoteza rafiki zetu. Hivyo Baraza la Wanawake CHADEMA tunasema haikubaliki matokeo yale, na tunataka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iwalipe fidia familia zote zilizopoteza wapendwa wao. Baraza la Wanawake tutalisimamia hilo kwa hali na mali, kuona familia zilizopoteza wapendwa wao wanapata fidia. Lakini si hilo tu, tunaitaka serikali kuwawajibisha kwa njia moja ama nyingine waliosababisha, waliofanya matukio ya wauaji wachukuliwe hatua. Lakini naweza kusema kitu kimoja, Tanzania mpya haiwezi kujengwa kwa hofu, itajengwa na haki. Tanzania mpya haiwezi kujengwa kwa ukimya, itajengwa na sauti za wananchi. Tanzania mpya haiwezi kujengwa kwa ukandamizaji, itajengwa kwa demokrasia ya kweli. Ndugu zangu wana Katoro, tusimame imara kudai haki za watu zilizopotea tarehe 29 Oktoba. Bila ya hivyo, haki za hao kina mama na familia ambazo walizopoteza ndugu zao hawawezi kupata. Hivyo basi sisi kama ni binadamu, kama binadamu ambao wale waliofariki tunatakiwa tuwatetee. Sasa sisi BAWACHA tunasema kuwa tutasimama imara kuisindikiza serikali kutoa fidia kwa familia zilizopoteza wapendwa wao. Moja. Lakini la pili, mheshimiwa, ndugu zangu wana Katoro, katiba mpya ni sasa na wala sio kesho. Katiba mpya ni sasa na wala sio kesho. Licha ya rasilimali asili tulizokuwa nazo ndani ya taifa letu, lakini bado wananchi ni maskini wa Tanzania. Nimekuwa nimepita juzi wakati niko safarini na kuja zangu huku Tanzania bara, nilipita maeneo fulani hapo katikati, wanaita pale kwenye migodi mingi hapa, wamezungushia mabati mengi sana. Kuna kijana mmoja wanaitwa Msasa. Kuna kijana mmoja ananiambia, Mheshimiwa Sharifa, unajua kuwa unapita unakanyaga dhahabu? Nikamwambia dhahabu ndio. Hayo maeneo yote ambayo yamezungushiwa mabati ni sehemu ambayo yanapatikana dhahabu. Lakini papo hapo, kama hiyo haitoshi, naenda mbele hatua mbili tatu, naona watoto wa Kitanzania, wamama wa Kitanzania wanaenda miguu peku. Sasa licha ya rasilimali ambazo zilizokuwa nazo, hakuna mafanikio, hatupati tija wa Tanzania. Hii ni kutokana na uongozi mbovu uliokuwa madarakani, na tunatakiwa tusimame imara, ndugu zangu wa Tanzania, kudai katiba mpya.
Katiba mpya ni sasa na wala sio kesho. Pili, lakini la tatu, ndugu zangu wana Katoro, mnaweza kuzungumza kitu kimoja. Tundu Antipas Lissu ambaye ni mwenyekiti wetu kwa sasa, takriban ni mwaka mzima sasa hivi yuko ndani. Tundu Lissu sio muhaini. Tundu Lissu yupo kwa ajili ya wananchi, kuwasemea wananchi. Kosa lake kubwa kuzungumza ukweli juu ya namna ambavyo wananchi wanavyoteswa, wanavyodhalilishwa juu ya Tanzania yao. Kwa hiyo sababu hizo ndizo zilizompelekea kuweko ndani Tundu Lissu. Ninakuombeni sana kina mama, kina baba, tuendelee kupaza sauti kuweza kumlilia Tundu Lissu na kuweza serikali kuweza kumwachia pasipo masharti ya aina yoyote. Tunaitaka serikali, tunaitaka vyombo vya dola, tunaitaka wahusika wote wa kesi ambao wanasimamia kesi ya Tundu Antipas Lissu wamwachie pasipo masharti ya aina yoyote.
La Wazee Taifa, Mheshimiwa Susan Lyimo, karibu sana uzungumze.
Makamanda Peoples. Hiyo haijatosha. Lissu hawezi kusikia kule gerezani. Makamanda Peoples. Katoro safi. Mheshimiwa Makamu Zanzibar, Mheshimiwa sana Katibu Mkuu, waheshimiwa viongozi wote wa kamati kuu na wote mlioko meza kuu, na wasalimu ni sana. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ambavyo mmeambiwa, naitwa Susan Lyimo, mwenyekiti wa